Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Katoliki tumepoa, yaani nasikia kwaya tu nasema milele amina, huku wazee wangu, mama zangu. Kristo Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo. Kila Dominika Mungu anayotupa ni zawadi kutoka kwake. Hatuna budi kumshukuru kwa kumrudishia sifa na utukufu. Naomba tena tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii. Ndugu zangu katika Kristo, nimesema Dominika hii ni inaonyesha wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anatupa sisi funguo, ametupa mamlaka, ametupa uwezo wa kutenda jambo fulani. Na kuna mengi sana ambayo tunaweza tukatafakari, kama nilivyosema, masomo yetu kiyasoma vizuri kutoka somo la kwanza, la pili na somo la Injili, kuna mengi sana ambayo tunaweza tukatafakari. Lakini niwaombe sana tuondoke na wazo kubwa moja, wazo kubwa ambalo litatuongoza katika kipindi hiki au wiki nzima. Mwenyezi Mungu anaongea nini na sisi? Na wazo hilo ni, mwambie jirani yako, ni nani? Ni swali, ni nani? Yaani ni nani? Hicho tu. Yaani hata kama ukisahau mengine yote, hilo lisitoke kichwani mwako. Ni nani? Inategemea unatoka kabila gani, si ndio? Mnafahamu namna ya kuuliza. Lakini kikubwa sasa ambacho tutafakari sana ni katika somo hili la Injili. Yaani tuliguse kwa namna moja tofauti hivi ili somo la Injili. Ni somo ambalo tumelizoea sana, yani linazoeleka au tunalijua kwa sababu linaakisiwa au unaweza ukalisoma katika Injili ya Marko sura ile ya 8 aya 27 mpaka 29. Linaguswa kidogo maneno haya haya ya Yesu na wanafunzi wake. Au Injili ya Luka sura ile ya 9 aya ile ya 18 mpaka ya 20. Na dokezo la Petro kukiri imani unaweza ukalikuta katika Injili ya Yohane ile sura ya 6 aya ya 69. Unakuta vitu hivyo. Kwa hiyo ni injili ambayo tumeizoea. Lakini wazo kuu ni nani? Nanielewa eh? Sasa twende taratibu ndugu zangu. Tukiwa na hilo wazo, nitawaomba sasa ndani yake tafakari mawazo madogo mangapi? Mawili. Yaani haya ndio yaguse sasa moja kwa moja kwenye maisha. Wazo dogo la kwanza, mwambie jirani yako, Yesu ni nani? Yesu ni nani? Hapa sasa naomba tuelewane hivi, niwaeleze. Tumesikia Yesu akitembea na wanafunzi wake, wanafika sehemu inaitwa Kaisaria Filipi. Kwa sasa hivi inaitwa Banias. Ni sehemu ambayo ipo mpaka sasa hivi. Kiukweli ni safari iliyokuwa inaelekea Yerusalemu. Kipindi kile walikuwa wanatembea kwa miguu, ni kana kwamba walikuwa kilomita 150 kufika Yerusalemu. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia na barabara na nini, kimeongezeka kilomita, ni kwa lami ni kilomita 230 hivi unafika Yerusalemu. Kwa hiyo walikuwa katika umbali huo, na hii ni sehemu ya watu wapagani kabisa. Kristu anajua safari inayoelekea kule, anawajua wanafunzi wake wameshuhudia mengi katika maisha. Wameona yeye akiponya, wameona Yesu akitoa pepo, wameona Yesu akilisha watu zaidi ya 5,000, wameona Yesu akituliza mawimbi, wameona Yesu akitembea juu ya maji, wameona miujiza mingi. Wanaelekea Yerusalemu. Kristu anawageukia, anawauliza maswali mawili ya msingi sana. La kwanza anawaambia, watu unena mwana wa Adamu ni nani? Neno hili mwana wa Adamu linatoka katika kitabu cha nabii Danieli. Swali, mwana wa Adamu ni nani? Swali hilo Yesu anauliza, yani watu unena, yani watu wanasemaje? Hapa wanafunzi sasa kiukweli wanatoa au wanajibu kirahisi sana. Naomba niwaambie, wanatoa maoni ya watu wengine. Wanasema wengine ukuita Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, wengine mmojawapo wa manabii. Na ni kweli ilikuwa inasemekana hivyo.
Walimuita Yohane Mbatizaji kwa sababu alihubiri juu ya kutoba, ukweli na juu ya ujio wa ufalme wa mbinguni. Hawa watu walimuita Eliya kwa sababu ya mamlaka na nguvu alizokuwa nazo, na ilieleweka, au walikuwa wanadhani kwamba Eliya inabidi aje kabla ya mwisho wa dunia au kabla ya kuja Masia au kabla ya mwisho wa nyakati. Ukisoma kitabu cha Malaki ile sura ya 4 aya ya 5 inaeleza hivyo. Naomba tuelewane. Walimuita Yeremia kwa sababu ya kukataliwa, alikuwa anapinga unafiki wa viongozi wa dini, alikuwa anateswa na alisalitiwa na watu wa jamii yake, na alikuwa japo anapitia magumu, alikuwa na ujasiri wa ajabu sana. Kwa hiyo wakasema huyu ni Yeremia. Lakini niwaambie, Yesu alisema hayo yote mbona yametimia? Japo Herode alidhani kwamba huyu ni Yohane Mbatizaji. Kama mnakumbuka wakati Yesu anaanza kuhubiri ile Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya pili, alishtuka baada ya kumuua Yohane. Na Yesu aliwaambia haya mambo yote tayari, ile sura ya 11 aya ya 14, na atarudia tena ile sura ya 17 aya ya 10 mpaka ya 13. Sasa haya ni maoni tu ya watu. Yesu anasema maoni mnayajua, naomba sasa niwaulize ninyi mwaninena mimi ni nani? Mnaelewa ndugu zangu katika Kristo hapo? Yesu anawarudia wao. Hayo ni maoni ya watu. Nyinyi mnasemaje? Mwana wa Adamu ni nani? Huyu ambaye mnamjua. Ndio hapo sasa niwaambie, ukimya unatanda. Kimya kikuu kinatanda mpaka Petro mwenyewe anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anaweka aliye hai kwa sababu kwa kuna miungu mingine mingine huko ambayo sio hai, imekufa. Lakini kwa huyu ni mwana wa Mungu aliye nini? Hai. Ndugu zangu, naomba niwaambie hapa. Naomba niwaambie, wazo ni Yesu ni, ndio hapo tunajiuliza Yesu ni nani? Yaani maana yake wewe sasa unasema Yesu Kristo ni nani? Nasema hivi kwa sababu gani? Ni rahisi sana ndugu zangu wa Kristo, watu wakiulizwa Yesu ni nani au tukiulizwa Yesu ni nani, kutoa maoni kama wanafunzi kwamba wengine watasema huyu ni rafiki wa kweli, ni mponyaji, ni nani? Kwa sababu moja, aidha tumesikia wazazi walituambia, padri alisema, jamii inasema, au tumesikia sikia huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo tunamjua Yesu ni nani kwa sababu watu wanasema. Wengine kwa sababu za kihisia watasema aligusa maisha yangu, aliongoza maisha yangu, ni kiongozi, huyu natembea naye ni rafiki. Ni mambo ya kihisia tu. Na nielewa ndugu zangu katika Kristo. Twende taratibu muweze kuelewa, tuweze kuelewana. Lakini kiuhalisia ufuasi wa kweli hauhitaji maoni. Ufuasi wa kweli hauhitaji nini? Maoni. Ufuasi wa kweli hauhitaji kujua habari za Yesu bali kumjua Yesu. Hauhitaji kustajabia matendo aliyotenda Yesu bali kumfuata Yesu. Narudia tena nasema, hauhitaji kueleza habari za Yesu bali kujikabidhi kwa Yesu. Yesu leo anakuuliza tena, mimi ni nani kwako? Muulize jirani yako, Yesu ni nani? Hataki maoni, anataka ukiri ni nani. Na naelewa ndugu zangu katika Kristo hapo. Petro anasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu angalia anachomwambia, anamwambia heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu haifunulia hili, bali Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Ni maana yake ni nini? Ndugu zangu niwaambie hivi, kumkiri Yesu Kristo si jambo rahisi sana. Kumkiri Yesu si jambo rahisi sana. Linahitaji neema, linahitaji baraka, linahitaji sala, linahitaji unyenyekevu, linahitaji Mungu mwenyewe akufunulie. Nanielewa? Nawaambia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wengi tunaweza tukasema tunamkiri Yesu, sisi ni Wakristo. Kiuhalisia ni kwa sababu kila kitu kiko vizuri. Nanielewa? Ni kwa sababu afya ni nzuri, ndoa ina amani, wazazi wangu wanastawi, nina kazi, ndoto zinatimia, watoto wanaendelea vizuri, maisha ni nini? Ni safi.
Nina afya njema kabisa, kila kitu ni nini, ila mambo yakienda ndivyo sivyo, tukiguswa sehemu ya maisha yetu kama alivyoguswa Ayubu, niwaambie ukweli, ni wachache sana wanaoendelea kumkiri huyu Yesu. Na nielewa, wengi afya ikiyumba tunakimbia, hatukai tena kanisani. Wengi tunakimbia. Ndoa zikichelewa, utasikia Mkristo anasema yoyote na aje. Nanielewa? Samahani dada zangu, sawa? Msije mkasema kwamba amesema hata kaka ni hivyo hivyo, yoyote tu. Kwani Mungu si wa wote? Kristo si wa wote? Yoyote aje, Ukatoliki fia mbele huko. Nanielewa? Bikira Maria wa nini? Ekaristi ya nini? Yoyote tu wewe twende. Hapo ndipo changamoto zinapotokea. Kazi ikichelewa, mtu anasema yoyote nitafanya mradi mkono uingie kinywani basi. Naomba niwaambie hivyo, mikosi ikizidi, yani mabarabara, wengine tunaenda kutambika, tunaamini tunalaana. Mkristo Mkatoliki anaamini amelaaniwa, yaani amebatizwa, anampokea Yesu, lakini anakwambia kuna nini? Kuna laana, kuna mizizi si ya ukoo, si kuna mapepo. Mkristo Mkatoliki, inasikitisha sana. Huyu ambaye anasema Yesu Kristo ndiye Kristo, ikifika wakati fulani maisha yake yakaguswa, anasahau kila kitu. Naomba niwaambie, misongo ya mawazo ikizidi, Ukatoliki unakuwa ni bure. Utasikia huko hakuna Roho Mtakatifu, huko hamna upako, huko Mkristo aliyebatizwa amepewa jina hata zingine la Petro, mwamba, unamkuta yupo Mkatoliki anakanyaga mafuta. Tako nasema wewe Mkristo anatembea na kapochi kamejaa vitu vitu vya mtu fulani hivi, sio vya Kristo. Mnanielewa? Ukimuuliza atakwambia ni vya, anataja mtu, nasema wewe umebatizwa. Hapo maisha yake yamefanya nini? Yameguswa. Muulize jirani yako, Yesu Kristo ni nani? Vinginevyo tutakuwa kama Petro, tuna akili ila maisha yakiguswa tunasema simjui mtu huyu, sijawahi kumuona na sijawahi hata kumsikia. Tunasahau Kristo ni mpaka mafuta, Kristo ni mteswa, Kristo ni msulubiwa, Kristo ni mbeba msalaba, na anasema mwenyewe, yeyote atakaye kunifuata na ajitwike msalaba wake afanye nini? Anifuate. Na ataisema katika Injili hii tukiendelea kwa mbele hapo, ile aya ya 24. Ndugu zangu, naomba niwaambie, lazima tujizatiti sisi na lazima tuamue kwamba tunamkiri Yesu Kristo, iwe leo iwe kesho, iwe mvua iwe jua, kwamba vita viwepo, magonjwa yawepo, stress ziwepo, machozi, maumivu, kata tamaa, mahangaiko, ila mimi nitabaki kuwa nani? Mkristo. Na neno ndugu zangu, lazima kukiri kutoka moyoni kwamba ninapokuwa na afya au mgonjwa, ninapokuwa na furaha au huzuni, ninapokuwa nimeshinda au nimeshindwa, nimeinuka au nimeanguka, ninapopata au ninapokosa, Yesu atabaki kuwa nani? Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, Yesu Kristo ni nani? Na nielewa ndugu zangu hapo. Tumeelewana? Tumeelewana? Hilo ndilo wazo, ndio maana nimesema kuu ni nani? Na hapa tunaanza Yesu Kristo ni nani? Nadhani tumeelewa hilo. Sawa? Hatutegemei tena kwamba baadaye tunakuwa kama akina Petro. Tuwe sisi au vizazi vyetu. Baba, mama, simamia familia yako. Umepewa funguo, simamia familia yako. Simamia imani katika familia yako. Wengi tupo hivi leo, amini msiamini, ni kwa sababu ya wazazi wetu waliopewa funguo. Tunakumbuka wazazi wetu imani yao, tunakumbuka bibi zetu imani yao na babu zetu. Ulikuwa kabisa unajua, mimi nisipoenda kanisani nitafute pa kulala. Nisipoenda ka jumuiya, nitafute pa kwenda. Mzee akiniangalia tu ametoka kanisani, naanza kusema samahani hata kabla sijaulizwa. Leo tumekuwa hivi. Kwa nini tusifanye hivi? Tusikabidhi hizi funguo kwa vizazi vyetu. Wakituangalia waseme mama yangu, baba yangu ni Mkristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni. Sasa tuje wazo dogo lingine la mwisho la pili. Mwambie jirani yako, wewe ni nani? Wewe ni nani? Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna baba mmoja siku moja kwenye familia yake, baada ya hii injili alirudi akawauliza familia yake, akakusanya mke wake na watoto pale, alikuwa watoto watatu. Akaambia, wanangu, nyinyi huwa mimi naenda kazini na kurudi kila siku, inawezekana mnanisema sana, naomba leo niwaulize hivi, kama asipo hapa huwa mnasema mimi ni nani hapa? Alafu akanyamaza. Mama alikuwa kwanza kuamka kwa kicheko, akakimbia jikoni. Baadaye mtoto wa kwanza akamwangalia baba akasema akaguna. Wa pili akaangalia tu mama na yule wa kwanza anafahamu. Kamwisho kwa sababu kenye adabu ni ndogo, kaambia baba, tukuitaga sitaki niseme tuko kanisani. Niwaombe leo mkitoka, kila mtu kwenye familia yake akauliza, au kazini kwako, waulize tu, jamani, hapa kazini mimi mnaniita nani? Alafu jibu kanalo moyoni na usiwe na hasira, kwa sababu kuna majina wanakuita. Lakini leo nakuuliza leo mbele ya Kristo, wewe ni nani? Hebu jiulize, kwa sababu moja kati ya changamoto walio wengi ni mapambano ya kutaka kujulikana wao ni kina nani. Unanielewa? Binadamu wengi tunapambana katika umri fulani, watu wanijue mimi ni mtu fulani. Yaani utasikia mtu kazini au sehemu fulani anasema, wewe unijue mimi ni nani? Utanijua mimi ni nani? Waulize watu watakwambia mimi ni. Sasa wewe ni nani? Unaelewa? Tunafahamu ni baba wa familia, lakini mambo ya kina ni wewe unijui mimi ni nani? Kwa nini? Tunakufahamu wewe, mimi nani? Wewe jina lako wewe ni nani? Wewe ni nani? Unanielewa hapo? Sitamani nisiguse maisha ya watu wakasema hapa baada amekuja kutusema tuyaache. Sawa? Twende taratibu. Sawa, ni maneno ya Mungu hapa. Haya ni mapambano ya kutaka kutambulikana wakati fulani kwa kufosi, au kutaka kutambulikana kabla ya nyakati. Unakuta vijana wanapambana sana wajulikane, wafanye hivi, wao ni kina nani? Ndugu zangu, naomba niwaambie kiukweli, wewe sio jina lako. Kiukweli wewe sio kazi yako. Kiukweli wewe si mahali unapoishi. Wewe si pesa, wewe si utajiri, vyote vinapita. Wewe ni nani? Na naelewa ndugu zangu, wewe ni nani? Maandiko matakatifu yanasema hivi, maana aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo moyoni, kitabu cha Mithali ile sura ya 23 aya ya 7. Sasa jiulize taratibu, lakini kwa ndani kabisa, wewe ni nani wakati hakuna mtu anayekuona? Nanielewa? Wewe ni nani ukiwa peke yako, hakuna mtu anayefanya nini? Hapa sasa kila mtu atajua mwenyewe hapa, sawa? Wewe ni nani wakati mke wako hakuoni, mme wako hakuoni, watoto wako hakuoni, uko peke yako, wewe ni nani? Usijikimbie, usijikimbie wala usijikatae, ndio wewe. Tuyaache, sawa? Wewe ni nani wakati maisha ni magumu? Wewe ni nani wakati mipango yako inashindwa kutimia? Wewe ni nani unapokatishwa tamaa? Wewe ni nani mama yangu unapokuta message ya kwenye simu ya Baba, wewe ni nani? Tuache, sawa? Mshanielewa watu wazima. Wewe ni nani wakati unatakiwa ufanye machaguo? Wewe ni nani unapopewa funguo, unapopewa madaraka? Wewe ni nani unapokuwa na pesa? Wahenga wanasema filisika tujue tabia ya mkeo. Sawa? Ni wahenga tu. Wewe ni nani? Wewe ni nani Mungu anapokaa kimya? Wakati fulani unasali, unaomba Mungu ajibu chochote. Wewe unabaki kuwa ni nani? Ndugu zangu, naomba nikwambie, usipojua wewe ni nani utaumia na kuhangaika.
Na wengi wamehangaikia, wameanguka katika mtego huo. Wamebadilisha kazi, lakini wamebaki vile vile. Wamebadilisha mahusiano, lakini matatizo ni yale yale. Wamehama mpaka nyumba walizokuwa nakaa, lakini migogoro ni ile ile. Wametafuta suluhu, wamehama mpaka makanisa, lakini machozi ni yale yale. Tatizo unajua ni nini? Tatizo wanataka Mungu awabadilishie mavuno, huku wanapanda mbegu zile zile. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaelewana hapa taratibu, ndugu zangu? Wanaamini, na ndio kinachoumiza kwamba nikipata kazi nitaa, nikipata cheo nitabadilika, nikipata sijui nitaa, nikipata nyumba, nikipata hivi, bila kuelewa nita haijawahi kuisha wala kufika mwisho bila kufanya maamuzi magumu na kujitambua. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, naomba nimalizie kwa kuambia hivi. Katika kujitambua wewe ni nani, fanya tafakari nzito sana. Fanya tafakari nzito sana. Ili kujitambua wewe ni nani, mshirikishe Mungu, muulize Mungu, unaniona mimi ni nani? Nasema hivi kwa sababu gani? Usipojitambua wewe ni nani, wa nje watakunena wewe ni nani na itakuumiza. Unanielewa? Mitandao ya kijamii itakusema wewe ni nani, pesa zitakuambia wewe ni nani, madaraka yatakuambia wewe ni nani, marafiki watakuambia, kushindwa kutakuambia, maadui watakuambia, na uko kutakuumiza sana. Mke wako atakwambia, mme wako atakwambia, watoto watafanya nini? Watakuambia. Utakataa kwa nje, ila moyoni utasema nimeharibu. Na nielewa ndugu zangu hapa, naomba tuwe mapema, tuwahi mapema sana mbele ya Mungu, tuseme mimi ni nani. Lakini naomba niwaambie kitu, nataka nimalizie hapa. Kumbuka hivi, kumbuka, mwambie jirani yako, kumbuka hivi, wewe si jana yako. Unanielewa? Wewe si jana, wewe si kuanguka kwako, wewe si historia yako mbaya, wewe si dhambi zako za nyuma, wewe ni wa kesho Mungu anavyokuona. Unanielewa? Mbele ya Mungu, kwa kuwa umeumbwa kwa sura na mfano wake, wewe utabaki na utaendelea kuwa mwana mpendwa wake. Katika yote, katika yote Mungu anakupenda. Cha kujiambia na kuelewa, naomba nisema na ukiweke kichwani, hauwezi kubadilisha ulivyokuwa jana, ila una uwezo wa kubadilisha leo ili kesho uweze kufanyika baraka katika maisha yako na maisha ya watu wengine, ili watu wakikutazama waseme huyu kweli ni mwana mpendwa wa nani? Wa Mungu. Na hapo utaonja baraka na utakuwa na furaha katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana.